Ni Oktoba 7 mwaka 2021. Mtazamaji wa Wasafi Media, leo wakala wa maji mjini na vijijini RUWASA wamekutana kwa ajili ya kuweka mipango na mikakati ya namna bora ya kwenda kusimamia miradi ya maji katika mkoa huu wa Mwanza. Awali, kabla ya mkutano huu kuendelea, ulifunguliwa na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Ngusa Samike, ambaye aliwaasa mameneja wa wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba wanaenda kusimamia miradi ya maji ipasavyo ili miradi hii iweze kuwanufaisha wananchi. Pamoja na hilo pia Ngusa aliwahimiza mameneja wa wilaya kwamba waepuke vitendo vya rushwa katika miradi hii ya maji ambayo inatekelezwa na RUWASA, kwamba imebainika kwamba miradi mingi inashindwa kutekelezeka na kuwafikia wananchi kutokana na baadhi ya watumishi hawa wa RUWASA kuendekeza vitendo vya rushwa ambavyo vinasababisha kwamba miradi hii inakuwa chini ya kiwango na wananchi wakiendelea kuumia na kukosa maji safi na salama. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
10% ni mbaya, zinaweza kutuharibia kazi. Inasikitisha, unakuta wengi tunao haribikiwa makazini, umri unakuwa bado upo, tuna miaka 20, wengine tuna miaka 15, unaharibikiwa kazini kwa sababu ya kuchukua rushwa au kukosa uadilifu. Sasa hivi uko kazini haujui thamani ya kazi ulionayo. Unapokuwa huko nyumbani umesimamishwa kazi au umechukua hatua za kinidhamu, pale ndo unaanza kuona thamani ya hiyo kazi yako. Kwa hiyo ni rai tu, tunapokuwa tunaambiwa kila siku tujiepushe na rushwa, tuwe waadilifu, hiyo sio kwa manufaa yetu sisi, bali na wewe mwenyewe ni kwa manufaa yako, lakini hata kwa reputation yako. Maana sawa, utapelekwa huko, unaweza ukashinda kesi ukaendelea na kazi. Kwenye faili lako limeshachafuka, taarifa yako haitakuwa safi kama ilivyokuwa pale awali, na unakuta ni kwa fedha tu kidogo. Kwa mnapopewa miradi ya kusimamia, mnapopewa miradi labda kwa mtafute mkandarasi, muwe waadilifu. Ni aibu kukuta mradi unaharibika au kuacha kutoa maji ndani ya miezi mitatu au ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka tu unaanza kuona mradi unaanza kupata hitilafu.
Bajeti yetu ya bilioni 13.9, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna miradi katika mafungu au maeneo makubwa matatu. Tuna miradi mitano ya kutafuta vyanzo itakayohusisha vijiji 95 kwa gharama ya milioni 334.9. Tuna mradi jukumu jingine la kuandaa miradi, tutaandaa miradi 7 itakayohusisha vijiji 75 kwa gharama ya shilingi milioni 774.9. Lakini shughuli za ujenzi na ukarabati ambayo tumeizoea kuita hiyo ndio miradi. Watu hawataki kuona ukitafuta chanzo wala ukiandaa mradi, wanataka uone unalaza bomba. Kwa miradi hiyo ya ujenzi, upanuzi na ukarabati wa miradi, tunakusudia kukamilisha miradi au kushughulikia miradi 59 itakayohusisha vijiji 143 na gharama au fedha zilizoidhinishwa katika bajeti hii kwa shughuli hiyo ni bilioni 12.8.
Wilaya ya Ukerewe tuliidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 1.3 ambapo tulikuwa na miradi mitano. Katika miradi hiyo ilikuwa inaenda kunufaisha wananchi 22,000. Kwa maana kwamba kukamilika kwa miradi hiyo ambapo bajeti yake ilikuwa ni hiyo niliyoitaja, ilikuwa inaongeza 5.2% ya upatikanaji wa huduma ya maji. Na mpaka kufikia Juni 2021 hali ya upatikanaji wa maji vijijini Ukerewe ni 52%. Vile vile katika mwaka wa fedha huu, mwaka 21/22, wilaya yetu imeidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 1.4. Tunakwenda kutekeleza miradi ya maji 11 katika vijiji 17, ambao kukamilika kwa miradi hiyo tutaongeza 22.7%. Hivyo kufanya 77.2% endapo itakamilika kwa wakati.
Tukikusanyika kwa pamoja, tutakwenda kupeana maelekezo, kushauriana, kuelimishana taratibu za kazi. Lengo kubwa ni kukumbushana. Hizi taratibu tumekuwa tukiimba kila siku kwa watumishi wetu. Sasa fursa ya mkutano huu, kwa sababu tunakutana kwa pamoja, tunakumbushana majukumu, wajibu wetu, nini cha kusimamia, Nini cha kuhakikisha tunafuatilia, hasa kuhakikisha miradi yetu inakuwa sustainable, kwa sababu tunajenga miradi ni hatua namba 1, lakini uendelevu wa miradi ni hatua namba 2. Kwa hiyo tunaendelea kutumia mkutano huu pia kupeana chachu ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia uendelevu wa miradi tunayoijenga ili iwe endelevu na huduma iwe endelevu kwa wananchi wetu.